Watu kwa Mwenyezi Mungu, na sana huenda Mwenyezi Mungu si mwenye kupokea laana nyingi yani.
Ndio. Zote yani.
Naam, Mwenyezi Mungu ni mwadilifu.
Anaangalia, anapima.
Ikiwa na Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam kwamba laana unapomlaani mtu na ile laana Mwenyezi Mungu akiiangalia kwamba haistahiki huyu mtu kulaaniwa, ile ukurudia wewe mwenyewe, ushaona, ikakupiga wewe, kwa sababu laana haitoki bure, ushaona.
Eh, eh. Ah, haitoki bure. Ah.
Na Mtume amefundisha, Mtume hakulaani ya, Mtume hakulaani kabisa, yeye si mwenye kulaani.
Mm, ah, mm,
Na Mtume ameletwa kuwa ni rahma, na sisi tunamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni kigizo chema.
mm, mhm.
Naam, kwa hiyo ikiwa huenda wewe utamlaani mwenzako, huenda na wewe utaingia katika shimo hilo hilo.
Naam.
Kwa hiyo Uislamu kabisa inakataa masala ya kulaani, ya kuapiza.
Mm, mm.
Naam.
Na kwa mfano kama umedhulumiwa,
Naam.
mtu amekudhulumu pengine pesa zako na nini, mali yako, alafu yule mtu ambaye umemdhulumu akakutajia, akasema kwamba Mwenyezi Mungu nilipie.
Naam. Naam. Hmm.
Hiyo pia inaweza kaa kama laana ama hiyo ni laana, yani dhulma tunavyojua Mwenyezi Mungu ndo analipa.
Na naam, katika dhulma kuna dua tatu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaziitikia moja kwa moja.
Mm, mm,
Tuseme moja hapo ni katika yule ambaye mwenye kudhulumiwa.
mm,
Na ikiwa umedhulumiwa kisawasawa, yani na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuangalia, si kwamba wewe ndio utatoa adhabu ile, si kwamba wewe ndio utasema yani mfanye kitu fulani na Allah ichukue lile.
mm, mm, mhm,
Na Mwenyezi Mungu huenda akamlipa yule mtu katika ile dhulma ambayo amekufanyia, ushaona?
mm,
Si kwamba yani umekaa ukasema yani mimi ni fulani amenidhulumu, Mwenyezi Mungu mfanye hili. Allah si mwenye kuchukua instruction kwako.
mm. Ndio.
Naam, amekataa kudhuluma. Na ukiangalia tukifundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na tukisema Rasul sallallahu alaihi wasallam ni mwenye rahma.
Mhm.
Mtume anasema muombeeni yule ambaye ni mwenye kudhulumu na yule ambaye mwenye kudhulumiwa. Masahaba wake wakamjibu wakamwambia Rasulullah, wakamuuliza ya Rasulullah, huyu amedhulumu, yule mwenye kudhulumu sawa tu, yani tushajua, na yule mwenye kudhulumia vipi tutaweza kumsaidia?
Mm. Mhm. Yeah. Ndio.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaeleza, yani mwambieni asiweze kudhulumu. Ushaona?
Mhm.
Yani katika masala ya dhulma, yani mwachie Allah, si kwamba mpaka umwapize mtu, umlaani mtu.
Naam.
Naam, Mwenyezi Mungu, wallahu a'lam.
Okay. Alright, Mwenyezi Mungu ndo anajua zaidi. Nafikiri kufikia hapa sina maswali mengi ya kuweza kuuliza. Eh, haya na pia hii ambayo imeulizwa pengine tutaiuliza katika kipindi kijacho, maanake sina wakati hapa. Ila msikilizaji, ningependa sana nikukumbushe kuna site visit siku ya Jumamosi, watu wanakutana hapa katika compound ya Al-Huda kwa wale ambao wanataka kwenda site visit Comfort Homes. Ni ardhi ya Comfort Homes ambayo tumekuwa tukitangaza hapa IQRAFM kuanzia 9:30, saa 3:30 asubuhi. Wale wote ambao wanataka kwenda ile site visit na kuweza kujionea wewe mwenyewe ardhi ambayo unataka kununua ya Kisaju na Isinya mbili, Kisaju na Kisinya ndo mtakwenda kuona. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye anataka kuona ile ardhi, tafadhali watu wanakutana hapa Al-Huda saa 3:30 hapa IQRAFM kwa minajili ya wale ambao wanataka kwenda site visit. Kutakuwa na gari hapa ambayo itapeleka watu kule na ile ardhi ambayo mtakwenda kuona kule ni ya Kisaju na Isinya. Kwa hivyo be punctual, watu wanakutana hapa saa 3:30. Kufikia hapa mimi sina la ziada, ila ningependa sana nimshukuru ustadha wetu Ustadha Naima mpaka siku ya Jumapili tutakapofaidishana tena. Mimi nafahamika kama Samira Galoro. Baada ya mdusuko mrefu utakuwa unapokea muktasari wa habari kwa lugha ya Kimombo. Zidi kuwa nasi, hii ni idhaa iliyo tofauti na tuko pamoja.
Hadithi yake amini sahihi naipitia, nisome kwa maani ipate kuwaelea. Mwanamke wa peponi ni mwenye njema tabia, dini yaloiri.